Pengine unajifunza mambo labda mambo mbalimbali kwa Mheshimiwa Chenge yale ambaye ni mtangulizi wako pengine.
Ni mengi tu, ni mengi sana, ni mengi sana.
Ndio. Ndio.
Unajua tunasema kwamba alikuwa mwanasheria nguli wa Tanzania, na sio kwamba alikuwa
Ndio. Mm. Ni mwanasheria.
ni mwanasheria nguli, lakini alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Mm. Naam.
Unaona, huyu ni nguli ambaye bado tutamhitaji kwa hekima na busara zake. Kuna mambo mengi amepitia, na sisi tutaendelea kujifunza kutoka kwake yale ambayo tutakuwa tunayahitaji kwa maslahi mapana ya jimbo letu la Bariadi na kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Yale ambayo tutaona kwamba muda huu hatutoyahitaji, basi tutaangalia namna nyingine ya kupata yale ambayo yatakuwa compatible na dira yetu ya sasa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo tutaenda kufanya, lakini ujue kabisa kwamba ametumikia taifa letu hili kwa miaka 15 akiwa mbunge, akiwa waziri wa miundombinu Afrika Mashariki. Ameshika hizo nyadhifa ndani ya kipindi chake cha miaka 15, na bado akiwa mwanasheria mkuu wa serikali kuna yale ambayo aliyafanya na taifa letu likaona manufaa makubwa sana. Bado tutakuwa tunaendelea kumfuata na kumwomba ushauri katika nyanja hizo specifically. Na mimi katika yale unasema kwamba za kuambiwa changanya na za kwako, si ndio?
Naam.
Nitachukua ya kwake, nitaweka hapa, nitaangalia dira yangu inahitaji nini kwa sasa, nitaangalia kama nachukua na kachumbari, ndugu yangu, si unaelewa? Tunaweka pale kitu. Lengo ni kuboresha jambo, lengo ni kuhakikisha kwamba maendeleo katika jimbo letu yanaenda kwa kasi zaidi.
Mm.
Amefanya kazi kubwa sana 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 katika kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inainuka, kwa sababu amechangia sana kupitia mfuko wa jimbo, amechangia sana ujenzi wa madarasa kwa kutoa mabati ya kutosha, ametoa mifuko ya saruji kwa ajili ya ujenzi, kuna zahanati, amefanya mambo mengi sana katika sekta hiyo ya afya na elimu. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema kwamba mengi yameshafanyika katika sekta ya elimu na ya afya, lakini kuna jambo la miundombinu mimi naenda kusimama nalo kidete sana, kwa sababu naona kidogo mfuko nafikiri ulikuwa hautoshi kwa kufanya mambo yote kwa pamoja. Sasa mimi mfuko wangu naenda kuwekeza zaidi katika sekta hiyo. Yeah, it's obvious kwamba kama mbunge hatua ya kwanza inaanzia ndani ya chama, inaanzia ndani ya chama kupitia hatua za kura za maoni kwa wajumbe na hatimaye vikao vya kamati ya siasa ngazi ya wilaya, kamati ya siasa ngazi ya mkoa na hatimaye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa.
Naam. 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 Naam.
Kikubwa ni kwamba mimi nawashukuru sana kwa sababu huwezi kupewa jukumu kubwa la kwenda kuwawakilisha wananchi bila kuonekana una vigezo vya kutosha kusimama na bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Nafikiri hayo ni machache sana ambayo naweza nikasema, kwa sababu kuna mengi ambayo tunaweza tukawashukuru viongozi wetu kwa sababu walitumia hekima na busara ya kutosha na kutupatia sisi vijana nafasi ya kwenda kutumika ndani ya chama na kutumika kwa ajili ya taifa letu la Tanzania.
Naam. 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 Ume Naam.
Kiupekee mimi pia namshukuru sana mwenyekiti wa chama taifa kwa kazi ambazo amezifanya ndani ya miaka 5 na kuwapa nafasi ya kutosha vijana, na ndicho ambacho kilileta msisimuko na mwamko mkubwa kwa vijana kwenda kuomba ridhaa ya wananchi na kuomba ridhaa ya chama ili waweze kupeperusha bendera.
Naam. Naam.
Hicho pekee kinatosha sana kusema kwamba alikuwa anafanya kazi kubwa sana na vijana kwa kweli mwaka huu tunamshukuru sana kwa sababu yale ambayo ameyafanya ndio yametubeba katika uchaguzi wa mwaka huu.
Naam.
Na kingine labda naweza tukasema kwamba umadhubuti wa viongozi wetu wa kitaifa, tukianza na mwenyekiti, katibu mkuu, mwenezi, wajumbe wote wa sekretariati ya taifa na kamati kuu wameonyesha mfano wa kuigwa sababu walisimamia maadili ambayo yaliwaamsha wananchi na Watanzania na wanachama kujua kwamba kumbe unaweza ukafanya kazi bila kuvuka ule mstari wa maadili.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hicho kilikuwa kinasababisha wananchi wa Tanzania kuona kwamba mwaka huu kulikuwa na nafasi kubwa sana kwa vijana.
Naam.
Katika jimbo letu la Bariadi, tukianzia ndani ya chama tulikuwa watiania 46.
Naam. Naam.
Katika 46 hao tukiwa na mwenyeji wetu aliyekuwepo mbunge wetu wa muda mrefu Mheshimiwa Andrew Chenge, mwanasheria mkuu mstaafu, nikiwepo mimi Injinia Kundo, wakiwepo vijana wengine.
Mm. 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 Okay. Naam.
Kwa kweli kulikuwa na hamasa kubwa, na baada ya uchaguzi kufanyika wa kura za maoni, vijana wote tuliungana, wote tuliokuwa tumetia nia, tukakubaliana kufanya kazi kwa maslahi mapana ya chama.
Mm. Mm. Naam.
Tulishirikiana vizuri sana, na hata kwenye uchaguzi wa kiserikali tulifanya kampeni kwa pamoja, vijana walijitokeza, na hata Mheshimiwa Chenge pia aliplay part yake.
Naam.
Kwa hiyo tunasema kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi huwa hakuna kushindana, isipokuwa wanaangalia kwamba kwa nyakati hizi nani anahitajika zaidi, kwa sababu ni nyakati ambazo tulikuwa tunaenda kupambana na wimbi kubwa la vijana wa Chadema na vyama vingine.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na haja kubwa kuonyesha ndani ya Chama cha Mapinduzi vijana pia wanaweza kupewa fursa ya kwenda kupeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi.
Mm.
Na ndio maana hata ushindi tuliopata katika jimbo letu la Bariadi ni ushindi ambao unaonyesha dhahiri kwamba chama chetu kilikuwa sahihi sana katika kuwapa nafasi vijana. Naona kwamba tangu upinzani uingie mwaka 92 na uchaguzi wa kwanza mwaka 95 hatukuwahi jimbo letu la Bariadi kuchukua kata zote 31.
Naam.
Lakini mwaka wetu huu wa mwaka 2020 uchaguzi wetu tumehakikisha ushindi umepatikana na kata zote zimerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, si mafanikio ya kiuchaguzi, ni mafanikio ya kiutekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na utekelezaji ambao umeenda kugusa kutatua changamoto na kuondoa kero ambazo zilikuwa zinawatatiza wananchi wetu wa Tanzania.
Naam. Naam.
Sasa imani imeonekana kukua kutoka mwaka 2015 mpaka kufikia mwaka 2020, wananchi wamejionea nini kimefanyika ndani ya kipindi cha miaka 5. Na ndio maana sasa sisi kama vijana tunaenda kuwa na jukumu kubwa kwenda kumaintain ile status ya imani ya wananchi ambao wametupatia mwaka 2020, ili mwaka 2025 imani hiyo hiyo ikaendelee na kuongezeka zaidi.
Mm.
Hilo ndio jukumu letu.
Injinia Kundo.
Nikiwa
Mm. Naam. Injinia Kundo.
sasa kama mwanachama ambaye nimepewa ridhaa, kazi yangu ni mbili tu.
Naam. Naam. Naam.
Kazi ya kwanza ilikuwa kunadi sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza kwenye uchaguzi, ambayo tayari kazi ya kwanza nimeshaikamilisha kwa kupata ushindi.
Naam.
Kazi ya pili ni kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 ambayo tayari nimeshaanza rasmi.
Naam. Naam.
Tayari nilipita katika kipindi cha kampeni, tuliona maeneo ambayo yalikuwa na changamoto. Tuna changamoto ya miundombinu, tuna changamoto ya madaraja, tuna changamoto ya baadhi ya vijiji hatuna umeme, tuna changamoto ya maji kwa wananchi wetu, tuna changamoto ambazo zingine zinatokana na huduma za afya.
Naam. Naam.
Sasa tayari mimi tayari nimeshaisoma vizuri ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303.
Naam.
Nimeangalia kipengele kinachoongelea mkoa wa Simiyu, nikaangalia kipengele ambacho kinalenga moja kwa moja jimbo langu la Bariadi, nikaja kuangalia hotuba ya Mheshimiwa Rais, yale ambayo ameyaongea, nikachukua nikaunganisha na yale ambayo yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam. Naam.
Nikaangalia mpango mkakati wa halmashauri zetu zote mbili, DC na TC, nikaangalia mwaka wa fedha uliopita walikuwa wamepanga kufanya kitu gani, na tayari nimeshaweka kwa pamoja na nimeshaweka mbele vyangu nini nitaanza nacho na nini kitafuata. Lakini naomba nikujulishe kwamba tayari utekelezaji nimeshaanza, na nimeshaanza uchimbaji wa visima tunaziita shallow well, visima vifupi.
Naam. Ndio.
Nimeshaanza tayari visima 6 katika kata ya Mwamatondo, nimepeleka visima viwili, kata ya Nkololo nimepeleka visima viwili, na kata ya Ihusi nimepeleka visima viwili. Sambamba na hilo, kwa sababu nimeongelea kata ambazo ziko pembezoni ya jimbo letu la Bariadi, zina changamoto ya swala la tembo. Na swala la tembo niliongelea wakati wa kampeni yangu na ufunguzi, kwa sababu mgeni rasmi alikuwa waziri mkuu.
Naam.
Nilimuomba magari ya doria ambayo yatakuja kutusaidia kuokoa wananchi wetu ambao wanalima mazao yao, lakini baadaye yanakuja kuliwa na tembo, kiasi kwamba wanajikuta wanarudi kwenye tatizo la uhaba wa chakula.
Naam.
Sasa tayari hayo pia nimeshaanza kuyafanyia follow up kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili tuweze kupata magari ya doria. Lakini huo ni utatuzi wa tatizo kwa muda.
Naam.
Tunataka kutafuta njia kuja kutatua hili tatizo permanently, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mwaka 2009 2009 nafikiri ya wanyama pori na lazima mwananchi au aache nafasi ya mita 500.
Okay. Naam. Ndio.
Lakini wananchi wetu pia wanajikuta wanasogea sana, lakini pia hilo tutalifanyia kazi kwa kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi wetu. Lakini sambamba na hilo, hawa wanyama hauwezi ukawawekea huwezi ukawawekea ukuta, isipokuwa bado tunabuni njia ambayo itakuwa ya kudumu.
Ndio.
Njia hizo ni pamoja na kuja kupanda mimea aina ya paleto, ambapo tunajua kabisa kwamba mmea wa paleto na hawa tembo hawawezi kukaa pamoja, kiasi kwamba wakiwasogelea tu tayari wanapata ile harufu, manake wanarudi wenyewe.
Naam.
Kwa manake hili linahitaji kwanza kuja kuangalia sheria za kimazingira, sheria za wanyamapori, kama huu mmea atakuwa na utakuwa na athari yoyote kwa wanyama, basi tutaangalia namna nyingine ambayo tutaweza kuhandle hili tatizo.
Naam. Okay.
Ndio.
Na pengine Mheshimiwa Nyakindo, pengine labda swala la miundombinu hali ilikuwaje kwa jimbo la Bariadi kipindi cha kampeni yako na sasa hivi pengine?
Kwanza kabisa labda najua hujajua vizuri kuitaja jina langu. Naitwa Engineer Kundo Andrea Matthew.
Naam, Mheshimiwa Kundo.
Yes.
Naam.
Miundombinu, kwanza kabisa labda niseme jambo moja kwamba jimbo hili limetoka mikononi mwa Chama cha Mapinduzi, limeendelea kuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi.
No.
Mheshimiwa mbunge aliyepita, aliyemaliza muda wake, amefanya kazi kubwa sana.
Naam.
Amefanya kazi ambayo sio ya kubeza. Anayebeza ni asiyejua manufaa ya kuwa na kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Jimbo letu lilishikwa na upinzani kuanzia mwaka 95 mpaka mwaka 2005.
Ndio.
Hakuna chochote kilichofanyika.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tunashuhudia kabisa kwamba njia zetu kuu, mkoa wetu umeunganishwa kwa kiwango cha lami kutoka Simiyu kwenda Mwanza, kutoka Simiyu kwenda Shinyanga ni kwa kiwango cha lami.
Ndio. Ndio.
Na sasa tuko katika hatua za mwisho katika utekelezaji wa kujenga kiwango cha lami barabara inayotoka Bariadi inapita Itilima kwenda Singida kwa kupita Sibiti kule.
Naam.
Daraja tayari limeshakamilishwa. Haya yote yametekelezwa chini ya uongozi uliopita, maana yake na mbunge akiwepo.
Naam.
Lakini pia barabara za lami katika mji wetu wa Bariadi mwaka 2005 wakati anachukua na uongozi hapakuwa na hizo barabara,
Naam. Naam.
lakini pia hatukuwa na taa za barabarani. Lakini mpaka anakuja kuondoka katika madaraka, mambo mengi yameshafanyika. Ni kweli ni kwamba hakuyafanya yeye kama yeye, lakini yeye alisimamia na kusukuma ule utekelezaji kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa. Hiyo ndo kazi ya mbunge, kwa sababu mbunge kama mbunge hawezi kutoa pesa yake ya mfukoni kujenga barabara kutoka Bariadi mpaka Lamadi, kutoka Bariadi mpaka Shinyanga au Maswa, haiwezekani, isipokuwa yeye anaenda kuwasemea wana Bariadi, anaenda kuhakikisha kwamba anapigania kuimarisha miundombinu katika jimbo lake la Bariadi. Sasa hayo ambayo alikuwa ameyafanya, na mimi ndio naenda kuyafanya. Yale yaliyofanyika yamefanyika kwa kiwango kikubwa, lakini changamoto bado zipo, haziwezi kuisha.
Ndio. Ndio.
Na ni sawa ndugu yangu, hata katika familia yako unaweza ukawa na shida ya shilingi milioni 1 leo, kesho yako ukaipata, lakini ukashangaa shida zimeongezeka.
Mm.
Kwa hiyo na ndivyo ambavyo katika swala la miundombinu, wakati napita kipindi cha kampeni, bado
Mm.
Kwenda kulifanyia kazi kweli kweli. Tunatakiwa kwenda kusimamia kweli kweli. Tunaenda kusimamia uaminifu hata kwa watu wale ambao wanapewa tenda kwa ajili ya kutekeleza miradi hii ya miundombinu, wasituibie. Tutataka kuhakikisha pesa ambayo itakuwa inatoka halmashauri au pesa ambayo itakuwa inatoka TAMISEMI inakuja TARURA kwa ajili ya maendeleo ya barabara, tutaenda kusimamia mpaka senti ya mwisho iende kufanya kazi ambayo tunaenda kuangalia value for money.
Okay.
Tunaangalia kama fedha inaenda kureflect kile ambacho tumekitarajia. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia sasa uunganishaji wa barabara.
Ndio.
Kwa mfano, tuna barabara sisi tuna halmashauri mbili, lakini makao makuu ya halmashauri moja iko Bariadi mjini na moja iko Dutwa.
Naam.
Lakini ukiwa unatoka sasa, kuna kata ambazo zinatakiwa kufika Dutwa, kuna njia ambayo ingekuwa ya shortcut kwenda mpaka Dutwa, lakini inabidi wanakuja mpaka mjini, wafike mjini alafu waanze kwenda Dutwa. Sasa hiyo ni changamoto mojawapo. Sasa tunaenda kushawishi ili tuweze kupata fungu la kuhakikisha kwamba tunatoboa njia kusudi kata za Mwasubuya, kata za Mwasubuya, Gambosi, Kilalo, Nguliati, Mango ziweze kupita moja kwa moja bila kupita huku mjini. Na vile vile pia tuna kiwanja cha ndege ambacho kitakuja kujengwa hapa Igegu.
Ndio.
Badala ya mwananchi anaenda Nkololo huku, badala ya kwamba afike mpaka Somanda ndio aanze kwenda sijui Sanungu, Nyangokolwa, sijui Mwamoto, tuna uwezo wa kuja kufungua hiyo barabara ya kupita huku Igegu, Kibishi, kuja kutokea huku Mpamo Ubinge kwenye madini, kwenye mgodi ambao umevumbuliwa. Maanake kwamba tutakuwa tumerahisisha wananchi, badala ya kuzunguka watakuwa wanaokoa muda wao. Sasa ile barabara ikishaimarishwa, maanake kwamba tayari hata wananchi wataweza kufanya biashara zao bila kuwa na changamoto yote. Jambo jingine katika upande wa miundombinu, tuna tatizo la madaraja.
Naam.
Tumebarikiwa sana mwaka huu, wakati yani naingia katika kipindi cha baraka na neema, kwa sababu migodi yote inatema. Tuna migodi miwili sasa hivi katika jimbo letu la Bariadi. Kuna mgodi wa Dutwa, tuna mgodi wa Burumbaka. Migodi yote hii inatema, lakini hatuna miundombinu. Kwa mfano Burumbaka imezungukwa na mito miwili, Duma pamoja na Gidamlega.
Naam.
Sasa ikisha Gidamlega na Duma, mto ukishajaa, manake kwamba hawawezi kupita kwenda sehemu yoyote ile. Manake kwamba tunahitaji kuwa na daraja pale, daraja ambalo litasaidia wananchi ambao wanatokana na machimbo yale, wataendelea kupitisha vifaa vyao bila kuwa na wasiwasi wowote, na uzalishaji utaendelea na pato la halmashauri litaendelea kukua.
Naam.
Hayo ndio ambayo tunaenda kuyatolea macho. Kwa kweli, katika vipaumbele vyangu vyote vyote, ambapo mtu akibahatika kusema kwamba nakupatia pesa hii hapa, kichwani nilichokiweka ni madaraja, barabara, maji. Vingine vyote naona kwamba serikali imeshafanya kwa kiwango kikubwa sana. Tuna zahanati zaidi ya 31 katika kata 31.
Naam.
Tuna vituo vya afya vitatu, tuna hospitali za wilaya mbili kubwa, tuna hospitali ya rufaa moja kubwa. Bado tuna hivi vidispensary vingi tu tunavyo. Katika sekta ya afya serikali imefanya kwa kiwango kikubwa sana. Na vile vile katika swala la maji tuna mradi ambao unatoka Ziwa Victoria, ambapo utakuwa unakuja mpaka unatoka Busega Bariadi unaelekea Itilima. Huo kuna zaidi ya bilioni 400 na kitu ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuanza mradi huo, kwa kulipa kwanza fidia wananchi ambao wamepitiwa na huo mradi. Huo mradi ukikamilika, maana yake kwamba tutakuwa hatuna changamoto ya maji. Tunajua hatutomaliza changamoto ya maji, lakini kwa kiwango kikubwa sana kwa tumetatua tatizo la maji. Lakini vile vile kama ambavyo nimekuambia, na mimi tayari nimeshaanza kuweka visima ambavyo vitaanza kusaidia wananchi, na bado natafuta wadau wa maendeleo ambao watanisaidia pia tukachimbe visima virefu ambavyo vitaweza kuwa vinasambaza maji kwa wakazi wengi zaidi. Kwa hiyo hayo yote najua kwamba yanaweza kutekelezeka vizuri sana, lakini vipaumbele vyangu vinaenda kuwa kwenye barabara na madaraja, kuhakikisha kwamba wananchi wataweza kupita katika nyakati zote, masika na kiangazi. Nafahamu umeme iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umeme utaenda kufika.
Vimebaki. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba katika kipindi ambacho kimebaki, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, tuna uhakika tunaenda kumalizia kabisa vijiji ambavyo vimeshabaki. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa kabisa, changamoto ya barabara kwa kweli na ndiyo ambayo kwangu mimi katika kichwa changu ndio kipaumbele, na ndicho ambacho naenda kuumiza kichwa kuhakikisha kwamba mawaziri ambao watapewa nafasi katika TAMISEMI pamoja na ujenzi, basi mimi nitaenda kuhangaika nao sana kuwashawishi ili waweze kuhakikisha kwamba wananipatia fedha za kutosha kwa ajili ya maendeleo ya barabara katika jimbo letu la Bariadi.
Ya, Mheshimiwa Kundo, ni kwamba wabunge waliopita bunge la 11 walikuwa na kilio kikubwa sana kwa upande wa miundombinu, kwamba kwa upande wa wakala wa barabara vijijini kwa maana ya TARURA walikuwa wanapewa asilimia chache sana, kwa maana ya asilimia 30 tu, ukilinganisha na wale wenzao wa TANROADS ambao na asilimia 70.
Ndio. Ndio.
Lakini kiuhalisia ni kwamba wale watu wa TARURA wanafanya kazi kubwa sana kwa maana ya kuona zile feeder roads zile, kwa maana ya feeder roads na hivyo tena na madaraja na maneno kama hayo.
Ndio.
Sasa unadhani kwa ufinyu huo wa budget, na wewe umesema kitabu kikubwa ni madaraja, unadhani nini kitafanyika kwa maana sasa na kwamba jambo hili linafanyika kwa jimbo la Bariadi?
Cha kwanza kabisa labda nikwambie kwamba asilimia 70, asilimia 30, hayo yote nafikiri yanakuwa yamepitishwa na Bunge kwa kulingana na bajeti inayokuwepo.
Ndio.
Hayo kama yanapitishwa na Bunge, maanake kwamba sisi ni wawakilishi wananchi, maanake kwamba sisi kama wabunge tutaenda kuangalia uhitaji kwamba kama barabara nyingi zinajengwa na TARURA, maanake kwamba tutaenda kushawishi kwamba TARURA waongezewe fungu kama ni kwa sababu kazi ya TANROADS ni njia kuu kuunganisha barabara za mkoa na mkoa, wilaya na wilaya, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kuna jambo moja ambalo tunaweza tukalitumia pia.
Ndio.
Inategemea na ushawishi ambao mbunge kama mbunge unaokuwa nao kwa waziri au kwa mamlaka husika. Unachokifanya ni kuangalia kuna barabara zingine ambazo huhitaji kuziacha chini ya TARURA. Unaenda kushawishi na kuipandisha hadhi barabara ili iwe ya TANROADS, ili ikajengwe kwa kiwango kinachokubalika na bajeti inayoweza kupatikana kwa urahisi. Hayo ndiyo ambayo mimi nimeshayaona, nimeshafahamu kabisa kwamba TARURA fungu halitoshi, na TARURA haiwezi tuseme kwamba mara nyingine tunaweza tukawalaumu kwa mambo ambayo hayakamiliki, lakini bajeti inayowafikia inawezekana kabisa haitoshelezi mahitaji ya sehemu husika.
Naam.
Lakini hayo tutafanya kazi nao pamoja, tutashirikiana kwa ukaribu sana kuona wapi tunakwama, tutashirikiana kwa kushauriana wapi tukahakikishe kwamba hii barabara tukaiondoe kwenye nanili, kwenye hadhi ya kihalmashauri iingie kwenye hadhi ya TANROADS. Kwa mfano kama mimi nina barabara inayotoka Bariadi mjini kupita Nguliati ikiwa inaenda kutokea Magu.
Naam. Naam.
Tayari pale unaunganisha wilaya na wilaya. Pale nina uwezo wa kwenda kushawishi barabara ile ikarudi TANROADS.
Ndio.
Nina barabara ambayo inatoka, ambayo ninaweza kusema kwamba nikashawishi itoke Bariadi ipite sana Ngunyangokola Mwamoto sijui Kololo kwenda Ihusi kwenye mbuga ya Serengeti. Tayari ile tunaunganisha wilaya na wilaya.
Naam.
Kwa hiyo maana kwamba ile ninaweza kwenda kumkalia waziri husika na kumshawishi na kumwonyesha umuhimu wa kuwepo na hii barabara. Kwa mfano, tukishakuwa na kiwanja cha ndege pale Igegu, halafu tukawa na watalii wanaofika, hakuna haja watalii waishuke Igegu waende Lamadi, waende Bunda, waende Mugumu, wakati hifadhi ni ile ile.
Naam. Naam.
Wakati anaweza kashuka Igegu akaingia Gibeshi, kukawa na outlet ya kwenda kuangalia nanili mbuga pale, kwa sababu bahati nzuri kata zetu za mwishoni zile zote zimepakana na mbuga ya Serengeti. Sasa maana yake kwamba tuna uwezo wa kufikisha hiyo barabara ya lami. Tukishafikisha, maana yake kwamba kwanza tutainua kipato cha Watanzania wanaoishi katika maeneo hayo, kwa sababu kuna wawekezaji pia watavutika kwenda kuweka hoteli za kitalii.
Ndio.
Watanzania wanaoishi katika maeneo hayo wataweza kupata fursa za ajira, na vile vile wanapokuja hawa watalii, manake kwamba kuna fedha za kigeni watakuwa wanaziacha. Manake pato la halmashauri zetu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwa kweli tunasema kwamba kuna yale ambayo yako kwenye pipeline yanasubiri tu utekelezaji, na kuna yale ambayo tunaenda kuyaibua na kwenda kuhakikisha kwamba tunasimamia katika utekelezaji wake.
Mm.
Kazi ni kubwa, lakini ndiyo kazi ambayo tumeiomba ya kuwatumikia Watanzania, na mimi kazi yangu ndio hiyo.
Injinia Kundo, miongoni mwa shughuli za wakazi wa Bariadi nafikiri pamoja na kilimo, pengine hilo sasa, labda kama mbunge na mwakilishi wao, nadhani ni umejipanga vipi pengine kuwa na kilimo cha kisasa kwa wakazi wa jimbo la Bariadi?
Ndio. Mimi kilimo
Naam.
ni kwamba sio mtu ambaye anaweza kusimuliwa kuhusu kilimo.
Naam.
Mimi ni Msukuma, ni Mnyantuzu kweli kweli.
Naam.
Manake kwamba nimezaliwa katika Usukuma na kilimo ambacho tulikuwa tunakifanya tangu nikiwa mdogo, nimekuwa nacho na mpaka sasa nakijua in and out.
Naam. Naam.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba mabadiliko ya tabia na hali ya hewa na uoto wa asili wa nchi yetu kuna madhara makubwa sana katika kilimo ambacho tulikuwa tunakifanya kipindi cha zamani na kipindi cha sasa hivi.
Naam.
Na hizi mbolea ambazo zinakuja katika ardhi zetu pia kuna impact fulani ambayo inaonekana, lakini bado unasema kwamba teknolojia inapokuja, teknolojia ina effect, ina negative effect, ina positive effect.
Mm. Yes. Mm.
Tunachokiangalia kwamba kipi ambacho kina surpass kingine. Kwa mfano kama positive effect ni kubwa kuliko negative, of course tunaipokea hiyo teknolojia, lakini tukiona negative effect ni kubwa kuliko positive effect, hiyo teknolojia tunasema no.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika kilimo sasa tutaenda kuangalia kwa kuwashirikisha wadau wa kilimo. Maana yake kwamba wadau wa kilimo ni wananchi wenyewe, wafanyabiashara wa mambo ya kilimo na serikali husika na vyama vya ushirika. Maanake kwamba sasa hapo ndo tutakuja kukaa na kuangalia namna gani tukiinue, kwa sababu tunachoangalia kwenye kilimo hapa tunaangalia kuongeza thamani hata katika mazao yetu. Kwa mfano ukiangalia hata pamba, zao la pamba katika nanili linazalishwa kwa wingi sana mkoani Simiyu, lakini ukiangalia quality ile quality ya pamba, je, inakidhi katika soko la dunia?
Ndio. Naam.
Na kama haikidhi, tatizo liko wapi?
Naam.
Umeona?
Naam.
Je, serikali inatoa pembejeo kwa wakati? Je, haitoi masharti ambayo wananchi wanashindwa wanashindwa kucomply? Sasa hayo ndio mambo ambayo naenda kuyachambua. Siwezi kutoa jibu direct kwa sasa hivi.
Mm.
Naenda, wanasema kwamba huwezi kuiongelea nyumba ambayo uko nje. Sikuwa mbunge, naingia katika nafasi ya ubunge, naenda kuona yaliyomo ndani ya ubunge, nikaona sheria zinazoguide yote hayo ambayo tunayasema sasa hivi, alafu nitakuwa katika nafasi ya kuiongelea kwa upana zaidi.
Naam. Naam. Na mheshimiwa, tumalizie sasa na pengine na maeneo mawili. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya viwanda. Pengine kwa upande wa Bariadi hali ikoje kwa upande mzima wa viwanda? Kwanza na vile vidogo vidogo pamoja pia na vile vya kati vile.
Ndugu yangu, labda niseme kitu kimoja.
Naam.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naam.
Na wewe hapo sema kwamba tunamshukuru Rais Magufuli.
Naam.
Na kuomba useme kwanza, hapo nitakwambia kwa nini nakwambia.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli, ndio, karibu karibu karibu.
Okay, asante sana. Tunamshukuru kwa sababu moja.
Naam.
Ni rais mwenye maono.
Naam.
Ni rais ambaye anaipenda Tanzania kweli kweli. Nitakupa jambo moja. Hawezi kuwa na uchumi unaotokana na viwanda kama hautokuwa na wanafunzi wanaopata elimu ya msingi ile ya, yani hiyo ni elimu ya msingi kwa kila Mtanzania.
Naam. Mm.
Lazima tupate hiyo. Tumepata bahati kubwa sana, watoto wetu wanasoma wote elimu ya msingi bure.
Ndio.
La kwanza hilo, manake hawa ndio human resources ya kuja kufanya kazi katika viwanda. Tuwe na Watanzania ambao wote wanajua kusoma na kuandika, wanajua kung'amua kipi ni kweli, kipi ni kweli, kipi sio kweli, kipi ni kizuri, kipi sio kizuri. Hilo ni la kwanza. La pili, hauwezi kuwa na kiwanda ambacho ni very sustainable bila kuwa na umeme wa uhakika.
Mm.
Sasa ndio maana unaona kwamba tuna bwawa la Mto Rufiji, Stiegler's Gorge pale inajengwa.
Naam.
Umeme ule ukishakamilika, ndugu yangu, nakwambia tutakuwa na uwezo wa kufua umeme zaidi ya megawati 2000. Ndugu yangu, 2000 hapo utasalia mpaka tutauza nchi za nje. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, unakuja kuangalia kwamba tunaenda kuwa na reli yetu standard gauge railway. Hii haitoweza kutembea bila kuwa na umeme wa nini? Wa uhakika.
Hakika ya.
Viwanda vyetu, manake kwamba umeme ukiwepo wa uhakika, hata gharama ya umeme utashuka, manake bidhaa za viwandani zitashuka, na bado vikisafirishwa vinasafirishwa kwa standard gauge railway, manake kwamba mzigo ambao ulisafirisha kwa milioni 1 kuna punguzo karibia linaweza lika cut off ile gharama ya kusafirisha kwa almost 40%. Maanake kwamba ulikuwa unasafirisha kwa milioni 1, utasafirisha kwa shilingi 600,000. 600,000 hiyo ni gharama ya usafirishaji, ikienda kuwekwa kwenye gharama ya bidhaa, manake yule end user, yule mtumiaji wa mwisho atapata bidhaa ambayo imetoka kiwandani kwa gharama nafuu, imezalishwa kwa gharama nafuu, ikasafirishwa kwa gharama nafuu.
Naam.
Maanake kwamba mtumiaji wa mwisho atapata bidhaa kwa gharama nafuu.
Naam.
Kwa hiyo maanake kwamba Watanzania wataweza kufanya shughuli zao kwa uhakika zaidi na wataweza kutumia fedha zao kwa kufanya mambo ya msingi zaidi. Sasa tukija katika mkoa wa Simiyu.
Naam.
Katika mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao unakimbia sana katika kiuwekezaji. Mkoa wa Simiyu una viwanda vingi sana.
Mm.
Tuna viwanda vya kuchakata pamba, tuna viwanda vya kuchakata mbegu, tuna viwanda vya bati, tuna viwanda vya chaki, tuna viwanda vingi ambavyo vinaendelea kujengwa katika mkoa, kwa sababu na vyote hivi ni kuhakikishie, kuna vingi ambavyo vilikuwa vinaelekea kufa na vingine vishakufa, vingi vimefufuliwa ndani ya kipindi cha miaka 5.
Mm.
Sasa unaweza ukaona kwamba mkoa wa Simiyu na jimbo la Bariadi wamepokeaje swala la viwanda ambalo litaenda, inakuwa kama stimulant, yani ina stimulate maendeleo.
Mm. Naam.
Na of course ndugu yangu tumeshuhudia tulikuwa katika uchumi wa wapi na tuko uchumi wa wapi sasa hivi. Yote hayo hatuhitaji kuambiwa, tunayaona sisi wenyewe.
Mm.
Ndugu yangu, tunapoongelea uchumi tuna vitu vingi sana vya kuviangalia.
Mm.
Hatuangalii peke yake mwananchi anakuwa na pesa nyingi mfukoni. Akiwa na pesa nyingi mfukoni na kuzitumia zikaisha kwa siku moja, maana yake kwamba uchumi wetu inawezekana unashuka sana. Tunaangalia katika social services, katika huduma za jamii.
Mm.
Huduma za jamii zinapoimarika, hata mwananchi unapokuwa huna kipato kinachoeleweka, lakini huduma za msingi zikapatikana, ukapata maji, ukapata barabara, ukapata umeme, ukapata madawa katika hospitali, na wale wazee wetu waliopita umri wa miaka 60 wakapata huduma yao bure katika hospitali za wilaya, na wale wajawazito wakapata huduma bure, na wale watoto chini ya miaka 5 wakapata huduma bure.
Naam.
Kama ambayo taifa lolote likishaweza kufanikiwa katika kutoa huduma za msingi, basi hilo taifa litapanda sana kiuchumi, hilo taifa litanyanyuka kweli kweli.
Naam.
Naomba nikuhakikishie kwamba hiki kipindi cha miaka 5 ijayo, tukizingatia na hotuba ya Mheshimiwa Rais, ndugu yangu, kuna mambo makubwa yanaenda kufanyika ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025.
Naam. Naam.
Kuna mambo makubwa yanakuja, na kwa sababu naongea nikiwa nimejiachia, nikiwa naamini kabisa kwamba yale ambayo yalifanyika ni trailer, yanaenda kufanyika mambo makubwa zaidi, yanaenda kufanyika mambo makubwa kwa sababu kiongozi tuliye naye nia anayo ya kuwatumikia Watanzania.
Mm.
Upendo kwa Watanzania ni pamoja na kulinda rasilimali za Watanzania. Tumeshuhudia namna gani shirika letu la ndege jinsi ambavyo lilikuwa limekufa bintabani, lilikuwa limechoka kweli kweli.
Naam.
Wewe unashangaa ndege moja lakini iko na wafanyakazi 200. Maanake nini hapo? Mnakula hela tu ya taifa.
Naam.
Hakuna kinachofanyika. Lakini kumbuka kwamba sasa hivi tuna ndege 11 zinafanya kazi. Mtu anaweza akasema kwamba Mtanzania wa jimbo la Bariadi katika kata zile za pembezoni kule hana shida na ndege, hana shida na kupanda ndege, kwa hatuna haja ya kununua ndege. Hayo ni kweli kabisa, inawezekana Mtanzania wa kule hana shida na ndege, isipokuwa pesa ambazo zitapatikana na biashara inayofanywa na hizi ndege ndio itaenda kuzijenga zahanati, ndio zitapeleka huduma za afya kule, ndizo zitapenda kujenga barabara kule, na ndizo ambazo zitaenda kuwalipa watumishi wa umma walioko kule.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio dhana halisi ya kwa nini tunatakiwa tufanye biashara ambayo na shirika letu lionekane. Kwanza linafanya utalii, linapoenda Mumbai kule tunapata fedha za kigeni, lakini pia twiga wetu anaonekana pale tayari. Tuna stimulate wananchi, watu wa kutoka mataifa mbalimbali kuja kutalii katika nchi yetu ya Tanzania na kujionea yale ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki katika taifa letu la Tanzania. Nchi yetu ni tajiri sana. Ndugu yangu, ukiangalia kitengo cha kulinda rasilimali zetu huwezi ukasahau kwenye madini. Forget kwamba wazungu walitakiwa kutulipa trilioni ngapi sijui ngapi. Mimi sihitaji hata kuongelea hizo.
Naam.
Mimi nataka kuangalia kitendo cha kuwa na guts za kukaa kwenye meza, kuwaleta na wakatusikiliza. We need to review this contract, this agreement. Hicho ni kitendo cha kishujaa sijawahi kukiona katika Afrika nzima isipokuwa Tanzania.
Naam.
Sijawahi kukiona. Haijalishi tulikuwa tunawadai sijui bilioni ngapi, sijui hawajalipa, watu wenzetu wanasimama wanaanza kusema I don't care. What I care is the future of this nation, not the past. The future of this nation.
Ndio.
Kwamba kuanzia leo sisi tunakuwa na 16 by default. 16, yani hiyo ndo nani yetu. Alafu baada ya operation cost zote tunagawana 50-50, ndugu yangu, tukawa tunapata 300,000.
Kweli.
Tukumbuke tulipotoka na tuangalie tumefikia wapi.
Yeah.
Tunatakiwa tujivunie kile ambacho mpaka sasa tumeshakipata ndani ya miaka 5.
Ni kweli mheshimiwa.
Tungemwongeza miaka 15, tungeimba haleluya kila siku na mapambio, tukiwa tunaona kwamba Tanzania yetu inaenda kuwa taifa lenye mfano hapa duniani.
Mheshimiwa yeye mwenyewe anasema ni mzigo mkubwa sana, hii inamtosha. Basi mheshimiwa, tumalizie na eneo la vijana la michezo.
Ndio.
Tumalizie eneo la vijana la michezo kwa upande wa Bariadi. Unadhani kwanza, nafikiri Bariadi haiko kibisa sana kwenye masuala ya michezo vijana, labda kama mbunge sasa mpambanaji, maana kama mtu mpambanaji sana, labda sasa umejipanga kuwasaidia vipi vijana kwa upande wa michezo?
I talk less, I do more.
Okay.
Naongea kidogo, nafanya mengi.
Ndio.
Kitu ambacho mimi nakijua katika michezo, hata katika kampeni zangu, kitu ambacho nilikiahidi moja kwa moja kwamba mimi ndo naenda kukisimamia ni michezo.
Naam.
Nilikiahidi kwa sababu nikiwa najua kabisa kwamba kuna haja ya kuwaunganisha Watanzania, kuwaunganisha kupitia michezo. Na lengo kubwa la michezo ambalo niliwahusisha Watanzania wa jimbo langu la Bariadi, niliwaambia michezo faida yake tunaburudishana.
Naam. Naam.
Hicho ni cha kwanza. Lakini pia vijana ambao watashiriki katika hiyo mchezo watajenga miili yao kiafya kupitia yale mazoezi.
Naam.
Na tatu, nilisema kwamba tunataka tuibue vipaji.
Naam.
Tunapoibua vipaji vinavyotokana na michezo, maanake kwamba tutahakikisha kwamba tunaibua vipaji vya kutosha ili kesho na kesho kutwa tusikie kuna mchezaji wa Simba na Yanga anayetokana na jimbo la Bariadi.
Naam.
Hicho hakiwezekani bila kuwa na ligi. Tuwe na ligi kuanzia ngazi za kata, tarafa, na tuwe na ligi ambayo itareflect jimbo letu la Bariadi. Sasa hapo tutakuwa tumewaunganisha vijana wetu wa jimbo zima. Maanake watakapokuwa wanacheza katika ligi ya ligi ngazi ya pili, sijui ligi daraja la kwanza na ligi kuu, maanake vijana wetu watakuwa wamejipatia ajira.
Naam.
Sambamba na hilo, ukiwa na michezo katika viwanja, maanake kwamba kutakuwa na vijana ambao watakuwa wanakuja kuangalia mpira na wenzao watakuwa wanafanya huo mchezo, lakini pia itakuwa tumesaidia jeshi letu la polisi, vijana ambao wangekaa tu kwenye magenge ambayo hatimaye kwa bahati mbaya au kwa kutojua wangejikuta wanaingia kwenye uhalifu. Maanake kwamba tutakuwa tumewapatia fursa ya kwenda kukaa katika maeneo ambapo michezo inafanyika. Maanake mambo ya kihalifu katika vichwa vyao yanakuwa yameondoka, sio kwa 100%, lakini kwa asilimia kubwa tutakuwa tumeokoa nguvu kazi ya taifa letu badala ya kukimbizana na jeshi la polisi kwa uhalifu.
Na.
Hayo ndio mambo yatakuwa faida yanayotokana na michezo, na hilo naenda kulianza mwaka huu wa 2021. Nitaenda kuanza kuhakikisha kwamba tuna ligi kuanzia kata zetu, na tutakuwa na ligi katika kata, maanake vijiji vinahusika katika ile na nini katika ile kata vitafanya ligi, ambapo watapata timu moja ya kata ambayo itakuja kwenye tarafa, watapata timu moja ya tarafa itakuja kucheza katika jimbo la Bariadi kiwilaya. Hivyo ndivyo ambavyo nilipanga na ndivyo nilivyopanga na ndivyo ninavyoendelea kujipanga kwa ajili ya kwenda kutekeleza hiyo ahadi yangu kwa wananchi wangu wa jimbo la Bariadi. Ndiyo.
Lakini nitaka pia nijue kwamba wewe ni engineer kwa maana ya professional.
Ndiyo.
Sasa engineer ni utendaji, alafu siasa ina mambo mengi sana, kuna fujo nyingi sana za kisiasa. Sijui kama umejipangaje kutoka kwenye utendaji na kwenye siasa, maana siasa maneno mengi zaidi, alafu utendaji kwenye engineering ni vitendo tu. Sasa sijui umejipangaje mheshimiwa kukabiliana na uwanja wa na fujo nyingi za kisiasa, fujo mbalimbali za kisiasa, fujo.
Wanasema kwamba Mheshimiwa Rais ni mwana mahesabu, ni mwanakemia na nini na nini na nini.
Mm.
Mwaka 2015 walieneza propaganda ya kwamba atafanyaje, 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 huyu ni mtendaji, ni mtendaji, ni mtendaji.
Mm.
Tanzania unahitaji nini?
Of course utendaji ni uongozi, maendeleo, yes.
Unahitaji maendeleo. Maendeleo yanatokana na nini?
Ni utendaji nadhani.
Uwe na watendaji, si ndio?
Ndio.
Nenda kutenda, ndugu yangu, hilo ndo jibu.
Siasa ni mambo mengi, siasa ina fujo nyingi, ina fujo na nyingi sana. Na nyewe maengineer wengine watendaji.
Fujo, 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 fujo itategemea unazitaka vipi. Fujo unazitegemea unazitaka vipi.
Yeah.
Wanasema kwamba unajua kitu ambacho naweza nikakusaidia katika siasa,
Naam.
you have to listen more
Mm. And talk less.
and talk less.
Mm.
Kwa hiyo utaiweza siasa. If you want to talk more, utafanikiwa katika nyanja ya kupiga kelele, lakini hutofanikiwa katika kuleta maendeleo.
Mm. Mm.
Hutofanikiwa. Mambo mengi hapo. Nafikiri katika siasa kuna vitu vinaitwa propaganda, kuna fitina, kuna nini. Hivyo vitu vipo.
Ndio.
Na usipopokea vitu kama hivyo, maanake kwamba bado hujawa tayari kwa ajili ya siasa.
Mm.
Siasa bila kuwa na hivyo vitu, bado siasa haijaitwa siasa.
Yeah, kwa kweli, kikweli.
Hivyo vitu vyote lazima viwe vipo, viwe active, na ili uweze kwenda navyo vinavyohitaji. Na ndio siasa inanoga vikiwepo. Visipokuwepo, na kuhakikishia siasa hata kwenye uchaguzi, ukiona watu hawasemani, hawafanyaji, hawataniani wala hawajatengenezeana mambo, watu wasema kwamba uchaguzi huu umepoa kweli. Ni kwa sababu watu wanajua nini maana siasa, wanataka kujua uwezo wa mtu, kwa sababu siasa inakuandaa namna gani unaenda kudili na watu wenye background tofauti, wenye tabia tofauti,
Okay. Mm.
mtu mwenye approach tofauti tofauti, si ndio?
Naam.
Hao ndio watu ambao wanatakiwa uongoze, hao ndio mabosi wako.
Yeah, ni kweli, yeah, sure.
Kwa hiyo sasa haya yote nenda ukayakubali, lakini simama kwenye mstari wa utendaji, lazima ukatende.
Yeah.